Ufalme katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Leo tunaendelea tena na mafunzo yetu ya Biblia, lakini baada ya muda sio mrefu tutaenda pia kuingia katika maombi. Na leo tunaangalia somo ambalo litakaloanza muda sio mrefu. Kitabu kinachofuata kinaitwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini kwa ajili ya kujikumbusha, tusije tunakimbia mbio tu, tulianza na kitabu gani cha kwanza kabisa kusoma katika Biblia? Mwanzo. Baada ya pale tukasoma kitabu gani? Kutoka. Baada ya pale Mambo ya Walawi, na baada ya hapo cha Hesabu. Mnakumbuka mwalimu alifundisha wiki iliyopita, mchungaji, na akamwambia Hesabu maana yake nini? Kwa nini kinaitwa kitabu cha Hesabu? Kwa sababu sehemu nyingi Waisraeli walikuwa wanahesabiwa sana. Walitaka kujua watu wako wangapi wanapotoka Misri, wapo wangapi wanapokaa sehemu fulani, lakini pia walitaka watu wasipotee. Lengo kubwa lilikuwa ni kupotea. Ni kama kanisani. Unajua Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Ukiona mtu hajaja kanisani lazima mumfuatilie. Jamani, mwenzetu vipi? Inawezekana ameshalaluliwa na simba huko, amelaluliwa na mbwa na kadhalika, nyinyi mnabaki kuendelea na kanisa. Kwa ile picha ya kitabu cha Agano la Kale na kuhesabiwa ni muhimu sana. Ndio maana hata kanisani watu tunaulizana, mwenzetu mbona hajaonekana mwezi mzima, kuna nini? Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua namna gani ambapo Mungu alianzisha hicho kitabu. Lakini pia katika kitabu hiki tunaona Mungu akiwapangia Waisraeli makabila mbalimbali, na kila mtu lazima alikuwa na kabila lake ili wanapoenda kurithi waweze kuwa na urithi ulio mwema. Lakini katika kitabu hiki kina mambo makubwa kama 8, 7 ambayo natamani uyakumbuke. Najua ulifundishwa, nataka tu nikufanye uweze kukumbuka, kwa sababu ukikosa huko mbele ni msingi wa Ukristo. Ukiyakosa kuelewa yatakuletea maswali mengi na kukupa shida nyingi. Kumbuka kitabu cha Hesabu kimeanza na sura ya kwanza mpaka ya 10, kinaelezea kuhusu maandalizi kwa ajili ya safari, na ina maana pia maandalizi ya sisi na wokovu wetu. Unapokoka unategemewa kwamba utakuwa na maandalizi. Maandalizi maana yake nini? Ya safari ya kwenda mbinguni. Kujifunza Biblia ni jambo la msingi. Kwa nini? Unajua kwa nini unajifunza Biblia? Ili usipotee. Kwa sababu makanjanja ni wengi, mafundisho ya uongo yako mengi. Sasa ukifanya mchezo utakutana na wajanja wenyewe, watakukamua badala ya kufundisha neno la Mungu. Kwa kama kuna kitu unatakiwa baada ya kuokoka kuweza kujua ni kujifunza Biblia. Kama kuna kiu unatakiwa kuwa nao kubwa ni kuweza kujifunza Biblia, na ndivyo ilivyokuwa katika kitabu cha Hesabu. Lakini pia tunaona katika Mwanzo pale wanaandikishwa askari. Mtu yote mwenye umri wa miaka 20 kwenda mbele alikuwa anaandikishwa kama askari, ambayo inatuonyesha kama sisi tulivyo. Biblia inasema wazi kwamba sisi ni askari wa Yesu. Askari maana yake kunakuwa na vita, lakini vita vyetu sio vya kiroho, sio vya kimwili, ni vita vya kiroho. Jambo la pili ambalo natamani tukumbushane katika kujifunza kitabu cha Hesabu, kama mwalimu alivyofundisha wiki iliyopita, ni swala zima la Mungu alikutana na wanadamu uso kwa uso, kwa maana ya kwamba tabia ya mwanadamu ni manunguniko. Ukiuliza watu wengi, naomba nikwambie, hata mimi mwenyewe nimeishi katika maisha hayo. Ukikutana naye barabarani, vipi bwana? Jua kali kupita kiasi. Ameamka asubuhi, si kuna baridi. Bwana Yesu asifiwe. Usiku anaenda kulala, anasema da, yaani hata leo sijala chochote mpaka sasa hivi. Maisha anajenga katika, ukimpa kazi ya kufanya, umemtafutia sehemu afanye kazi, anatafuta sababu za kazi isifanyike. Ukimpa mradi asimamie, anatafuta sababu ya mradi usiendelee. Kwa ni mtu ambaye yupo tu.
Yeye maisha yake yote ni manunguniko. Nimekutana na watu mpaka wananungunika juu ya wazazi wao, juu ya ndugu zao ambao wameshindwa kuwasaidia. Kwa wamebaki na malalamiko mengi katika mioyo yao badala ya kuweza kusaidia kujenga ufalme wa mbinguni. Mungu aliwakasirikia Waisraeli kwa sababu ya kunungunika. Ngoja nikwambie, nilikwambia siku moja, maisha ni magumu. Maisha sio mepesi. Mungu alipoumba maisha alifanya maisha kuwa magumu kwa makusudi baada ya Adamu kufanya dhambi ile. Kwa inahitaji kumwamini Mungu sana. Usije ukamwona mtu ambaye anaendesha gari kubwa ukadhani kwamba ndio ametulia. Mpendwa katika Bwana, angekuchulia moyo wake kwa kile aliyoko moyoni mwake, ungekimbia. Usije ukaona mtu anakaa nyumba nzuri ukadhani kwamba ndio ametulia. Naomba nikwambie, moyo wa mwanadamu ni kichaka, ni shida. Ndio maana unaweza kumhudumia kama wanaume, unaweza kumhudumia mwanamke kila kitu, lakini bado kama alivyofanya Eva akashindwa kuwa na utulivu. Moyo wa mwanadamu unahitaji msaada wa Mungu. Bila msaada wa Mungu, moyo wa mwanadamu ni mharibifu. Kwa ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Wakitembea kidogo hamna chakula. Ngoja nikwambie, sio kwamba utakuta chakula, utatembea kweli, utaamka siku nyingine hakuna dili lolote. Maisha yamegoma. Biblia inachokutaka usinungunike, nenda kakae chumbani muombe Mungu afungue milango. Umnungunikie Mungu, naambia Mungu nisaidie. Omba Mungu kwa bidii. Ugonjwa utakuja, sio kwamba hauji, ila baada ya kulalamika, jamani, ugonjwa ugonjwa, haukusaidii. Kamwombe Mungu akupe uponyaji wa ugonjwa. Hilo ndio kitu kikubwa. Lakini katika maisha yako ninakusihi kama Mungu aishivyo, usidhubutu kulalamika. Kulalamika sio tu katika maisha kwa Mungu, hata majumbani. Mtoto mlalamishi haendi mbali. Ukiwa unafanya kazi sehemu, wengine mmefanya hata vibarua au kazi, naomba nikwambie, mfanya kazi mlalamishi, achana naye. Unaweza kuwa umekaa na mtu lakini ni mlalamishi, ni mtu hata kupeleka mbali, ni mtu ambaye aridhiki kwa chochote. Tunaweza kuja hata kanisani jioni leo akasema sasa pana joto kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ni tatizo, lakini basi tupe majibu, tufanyeje? Ndio maana tunavumilia bwana. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika maisha haya. Tulikuwa tumechimba kisima sehemu fulani. Hapo mbali. Haya tukasogeza kisima sehemu nyingine. Hata huku sijui tutakwendaje huku, muona poli. Sasa unafika hatua unagundua huyu mtu hata umletee chakula atasema chakula mbona kigumu sana. Yaani kila kitu moyoni mwake umejaa nini? Malalamiko. Ni roho ya hovyo na mbaya sana katika maisha ya mwanadamu yoyote. Jambo lingine tunajifunza ni kitabu cha Namba 1, ile sura ya 14. Mpendwa katika Bwana, Mungu akikupa mtu yoyote kuwa kiongozi kwako, jifunze kutii. Tunakutana na mtu anaitwa Dathan, Abiram na Kora. Musa alikuwa ndio kuhani wa Mungu, au alikuwa ameteuliwa kama mtu wa kusimama kwa ajili ya nafasi ya wana wa Israeli pamoja na makuhani ambao aliwaweka akiwemo Haruni. Kora, Abiram na Dathan wakasema, Musa, yaani sasa hapa kanisani tulipokaa hapa, mtu alikuwa na malalamishi moyoni mwake hapo. Kwani mwalimu mchungaji ametufundisha hapo nini? Sina mimi naweza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwani anaombea nini? Sina mimi naweza kuombea. Kwa wakabishana na Musa. Musa akasema na ijulikane leo Mungu ni nani. Ilitoka ardhi ikafunguka pap, alafu ikawameza na familia zao wote. Huyo ndo anaitwa Mungu. Lakini pia tunapata historia mbaya kulingana na kitabu cha Kutoka cha Hesabu ile sura ya 20. Kwa bahati mbaya Musa alipatwa na hasira kwa ajili ya wana wa Israeli, akayapiga maji kwa hasira, na ndipo Mungu alipomwambia hutaingia katika nchi ya ahadi. Mungu ana ushemeji, Mungu ana urafiki, Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu ana ujomba. Kanuni zake Mungu ni kama alivyo, anabaki Mungu tu. Kwa hiyo ni muhimu sana, pamoja na kwamba tunaweza kumzoea Mungu, ni kama baba ambao umemzoea, Lakini kuna siku baba anageuka, anaweza kuchapa fimbo. Lakini kuna siku baba anaweza kutamkia maneno ambayo yakaribu historia yako yote ya maisha. Mtu ambaye amekuzidi kiwango katika nafasi ya kifamilia au katika neema yote, ni sawa sana mwanamke mwenye nyumba ambaye anaamua kumwona mume wake poa, ndoa imekwisha. Wataishi, watabangaiza, wataongea, lakini ndoa imekwisha. Siku mwanamke akiinuka akamwona mwanamume wake kama mtu wa kawaida, akamwona mume wake kama mtu poa, ndoa imekwisha hiyo. Inabaki tu historia, kukusanya matanga, lakini hamna kitu. Na ndivyo ilivyo, Mungu azoeleki. Siku ukimzoea Mungu, Ukristo umekwisha, uponyaji umekwisha, baraka zimekwisha. Mungu azoeleki, anabaki kuwa Mungu, anaitisha. Musa alishindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini sura 21 pia kama mlivyofunza wiki iliyopita, tunaona kulitokea magonjwa, kulitokea vita, na watu waliokuwa wanaumwa na nyoka, nyoka walikuwa nyoka wekundu au nyoka wa moto. Musa akainua msalaba ambao ulikuwa kama msalaba. Kama watu wanaangalia katika hospitali nyingine wameweka nyoka. Ukiona kuna hospitali nyingi wameweka nyoka, kama mnaona. Nyoka ni picha ya uponyaji. Ndio maana wale wanabii wa uongo wanakutafsiria ndoto na kukwambia ukiona nyoka usiku kwenye ndoto ujue tayari ni pepo hilo. Uongo. Nyoka inaweza kumaanisha nini? Uponyaji. Sio kila nyoka kwenye ndoto ni pepo. Nyoka inaweza kumaanisha sehemu ya kimbilio. Kwa hiyo ilibidi Musa ainue nyoka wa shaba ili kila atakayemwangalia aweze kupona. Lakini pia ile mstari wa 22 tunakutana na hadithi nyingine ya mtu anaitwa Balaamu, Balaamu na Balaki. Balaamu alikuwa mfalme, Balaki alikuwa mfalme wa Moabu. Balaki alikuwa mfalme wa Moabu. Balaamu alikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa mchawi. Baadaye alipoona Waisraeli wanamwamini Mungu, naye akaamua kubadilika, akaokoka. Lakini akaendelea kufanya mambo ya kichawi, akamchanganya Mungu na mambo yake mengine. Bado kuna watu wengi ambao wanaokoka lakini hawaachii kabisa. Anafanya mambo mengine ya shetani kidogo, uzinzi kidogo, ulevi kidogo, wizi kidogo na kadhalika. Sasa Balaamu anawakilisha watu ambao wameokoka. Wanaweza kuwa ni waimbaji wazuri. Siku hizi ukitaka kwenda kurekodi lebo yako katika mikutano mikubwa ya dunia, umetunga wimbo mzuri wa Injili. Ukitaka kupeleka ule wimbo, ukiweka Yesu, wanakuambia sema kiongozi au sema Bwana, futa. Hawataki kuona. Waimbaji wengi wameharibikiwa kwa sababu hiyo. Kwa mwanzo walitengeneza wimbo kwa ajili ya kumsifu Kristo au kumsifu Mungu kupitia Kristo. Wakaambia futa mambo ya Yesu, ingiza mambo ya kiongozi, ingiza mambo ya Bwana, au acha kabisa, sema ndio tumaini langu, ishie hivyo hivyo. Kwa baadaye wakafuta Injili, wakaweka nyimbo za dunia. Na muda sio mrefu, wengi, asilimia zaidi ya 80 ya waimbaji wamemwacha Mungu. Wamebaki ni watu wa dunia. Hakuna tofauti na mtu ambaye hajaokoka na waimbaji wengi, kwa sababu walishindwa kutembea na Mungu. Hilo ndio tatizo tunao kama katika imani yetu. Na ndivyo ilivyo kwa Balaamu. Balaamu alikuwa mtu mashuhuri, alitakiwa akawalani wa Israeli kwa sababu Balaki alikuwa anawaogopa, alikuwa amemwajiri. Badala ya kuwalani, njiani kati anataka kwenda kuwalani, malaika akamtokea akamwambia, huwezi kuwalani hapo watu ambao mimi nimewabariki. Ikabidi badala ya kutamka laana akatamka baraka, na ndiyo ikawa kupona kwa Israeli. Lakini baada ya kupona, watu wakaanza kwenda kwa Balaamu kumwangalia, akawa anawafundisha mambo ya kishirikina, akaliharibu taifa la Israeli. Sasa jambo makubwa ambayo tumejifunza katika kitabu cha Hesabu. Sasa leo ninapenda kwa muda mfupi kabla ya kwenda kwenye maombi tuweze kujifunza kitabu kinaitwa Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati. Kwa nini inaitwa Kumbukumbu Ya Torati maana yake imeandikwa mara ya pili. Maana yake imeandikwa mara ya pili. Ndio maana inaitwa kumbukumbu. Ni kitu ambacho ulishakiweka. Ukisema kumbukumbu ya tenzi, maana yake ulikuwa na tenzi alafu umeandika tena tenzi nyingine, zinaitwa kumbukumbu za tenzi. Kwa kumbukumbu ya Torati maana yake imeandikwa tena mara ya pili, ilikuwepo na baadaye ikatoka mara ya pili. Torati maana yake sheria. Na naomba utambue Bwana Yesu akati yuko jangwani, katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, zaidi ya mara 4 alitumia kumbukumbu ya Torati kuelezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea, zaidi ya mara 4. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 mstari ule wa 3 utasikia maneno ambayo Bwana Yesu aliyasema akiwa pale jangwani, akiwa pale nyikani, akati anajaribiwa na adui kwa mara ya kwanza. Napenda nisome ili twende pamoja. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 3. Nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 3. Anasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe, wala baba zako hawakujua, apate kujulisha kwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali uishi katika kila neno litokalo kinywa cha Mungu. Kwa Bwana Yesu, ukienda katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, akamwambia shetani. Shetani alipokuwa anamjaribu Bwana Yesu, amekuja shetani pap, anataka akasema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Alikuwa anachukua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 3. Na tuangalie pia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 16. 6:16. Anasema, msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyojaribu huko Masa. Na Yesu alipomjibu shetani alimwambia, Biblia maandiko yamesema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa nataka tu ujue kwamba sio kwamba Yesu alikuwa anatunga kichwani. Bwana Yesu alipokuwa anajaribiwa mistari yote alikuwa anachukua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Kwa alikuwa ameisoma. Lakini pia ukiangalia ile sura ya 10 mstari wa 20, anasema 10 mstari wa 20, mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Na ndicho Bwana Yesu alichosema kuhusu uchaji wa Mungu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nisikize kwa makini. Mtu mwingine alikuwa anafundisha hivi akasema Kumbukumbu ya Torati ni kitabu ambacho kina kwa ajili ya watu ambao walikuwa na sheria. Ni kweli. Lakini Kumbukumbu ya Torati imetoa maandiko yanayomfanya Mungu, labda niseme hivi, tulisoma kitabu cha Walawi. Ilikuwa ni taratibu za madhabahu na Walawi. Walawi ni watu walikuwa wanahudumu madhabahuni pamoja na makuhani. Ilikuwa kitabu cha mambo ya Walawi. Kumbukumbu ya Torati ni kwa ajili ya kila mtu kukumbusha namna gani unatakiwa utembee na Mungu. Narudia tena. Kumbukumbu ya Torati ni kitabu cha kumkumbusha mwanadamu yoyote namna gani anatakiwa atembee na Mungu. Ndio maana inapoanza inasema kwa makini, sikiza kwa makini inaposema. Anasema anaiweka vizuri kabisa. Anasema, naomba nisome. Sana sana naomba nisome mstari wa 28 ili uweze tuende pamoja. Mstari wa 28 ambao umeandikwa sehemu nyingi sana. Nataka tusikie kwa makini. Anasema itakuwa, mstari wa kwanza, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuanzia leo, Ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Unataka kutukuzwa? Unataka kubarikiwa? Tii sauti ya Mungu. Elekea maagizo. Kuna watu wamekosea. Mtu anakuja kanisani anaanza kufundisha wanawake wasivae suruali, wanaume wasivae sketi. Anasema tu kumtii Mungu. Mpendwa katika Bwana, moyo wako ukishakuwa umebadilika, uhitaji kuambiwa uvae suruali au usivae. Moyo wako ukishakuwa umepona, wala uhitaji. Kwa cha msingi ni kuwajengea watu utu wa moyoni. Wasimwogope mchungaji, wasimwogope mshirika, wamwogope nani? Mungu. Ndio msingi. Hivi hivi watu watajificha nyuma ya pazia, watatenda dhambi eti wanamwogopa mchungaji. Ujinga wa hali ya juu. Kwani mchungaji ana mbingu ya kupeleka sehemu yote? Mchungaji ana chakula kwa ajili yako? Ana soda ya kukupa? Mungu ndio unatakiwa muogope. Watu wanakuona au hawakuoni, watu wamejificha au hawajajificha, lazima umuogope Mungu. Kwa kama kuna mtu wa kumuogopa sio mwanadamu. Kwa moyo wako wenyewe ukwambie ufanye nini. Kwa usije kuweka masharti hapa. Oh, tunaweka masharti, huwezi kuingia mlangoni, sio hujavaa nini, hujavaa nini. Never. Ila tutakufundisha. Ukishafundishwa moyo wako wenyewe utafanya. Natamani tujenge msingi kwenye mioyo ya watu. Alafu haya mengine ya nje wala sio issue. Kwa sababu hata suruali yenyewe kuvaa ilianzia wapi? Wakati wa Biblia Yesu alikuwa anavaa nini? Naam? Silikuwa gauni, si kanzu ile. Sasa sisi tunavaa suruali tumezitoa wapi? Kwenye Biblia hii hamna suruali. Au hujui? Hakuna hiyo neno suruali kwamba mwanaume avae wapi? Hakuna. Kwa hiyo hata Bwana Yesu na wanafunzi wake wote 12 walikuwa wanavaa magauni. Kwa hiyo na sisi tuanze kuvaa magauni? Hapana. Tatizo ni kwamba watu wanakuwa na tamaa. Kwa hiyo wanadhani kwamba suruali inamfanya mtu aanze kuwa na tamaa. Kama hujaushinda moyo wako kwenye tamaa, hata mtu akivaa hijabu utamtamani. Kwa ni lazima watu wabadilike. Sio kama nataka tu watu wavae suruali, hapana, ila nataka tusiishi kwa masharti. Hiyo sio Ukristo. Ukristo ni kuwajenga watu utu wa ndani. Wakishabadilika huku ndani, huko nje wala sio tatizo, watabadilika tu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutambua kwamba Kumbukumbu ya Torati imeandikwa na mtu anaitwa Musa, na vitabu vingi vya Musa aliandika akiwa kule wapi? Mlima Sinai, wakati amekutana na Mungu uso kwa uso, siku 40 akiwa na njaa, siku 40 akiwa katika maombi, mwaka 1500 au 495 kabla ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie maeneo makuu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa haraka. Tuangalie maeneo makuu ya kitabu ya Kumbukumbu la Torati kwa haraka. La kwanza ni kumbukumbu yenyewe. Musa anapoanza Kumbukumbu ya Torati, ukisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza, nataka tu uelewe kwa sababu naenda na wewe taratibu. Ile sura ya kwanza anaanza kama ameanza kuhutubia. Musa alitengeneza hotuba, akaanza kuongea na wana wa Israeli, akawaambia haya ndiyo maneno ya Musa, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, aliwaambia Israeli wote ng'ambo ya Jordan barani katika Araba inayoenda Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Ezron. Kwa Musa aliwaambia wana wa Israeli maneno haya ya kumbukumbu ya Torati, akaeleza vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maneno yake Musa yote, ukiangalia Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza mpaka ya tatu, anamweka Mungu kama baba, anamfanya Mungu kama baba anayetoa usia kwa watoto wake. Kwa anatoa usia nini unatakiwa ufanye kuishi katika dunia hii. Ngoja nikwambie kitu. Ukinunua kitu chochote mjini, hata simu, mle ndani ya kile kitu unachokinunua kunakuwa na kitu kinaitwa mwongozo au user manual. Kitabu cha mwongozo kinakuelekeza namna ya kutumia kile kitu ambacho amekitengeneza yule mtengenezaji wa kile kitu. Ukikosea utashangaa umefanya mambo ya ajabu. Maisha haya aliyeumba ni nani? Aliyetuumba ni nani? Mungu.
Kwa hiyo aliyetoa maelekezo namna gani unatakiwa tuishi ndio Biblia, ndio Kumbukumbu ya Torati, unatakiwa uishi vipi katika maisha haya. Ndio maana kubwa ya kutoa maelekezo ya kuishi. Sasa nisikilize kwa makini. Katika sura ya kwanza mpaka ya tatu pia inatueleza Musa alipokuwa anasafiri katika nchi ile, alipoanza safari ya Wanaisraeli, Mungu akamwahidi mchana wataongozwa na wingu, usiku walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto. Kwa nini nasema hivyo? Walikuwa wanatoka nchi ya Kanaani na hakuna mtu anayejua njia. Sasa wanafikaje nchi ambayo Mungu anawaambia waende? Kwa Mungu akamwambia Musa, ili kusaidie, wakati wa mchana nitakuwa nasogeza wingu, wingu unasogea, na wingu unaposogea na nyinyi mnasogea, likisimama na nyinyi mnasimama. Lakini wakati wa usiku mtakuwa mnaona nguzo ya moto. Kwa likianza kuondoka ule nguzo ya moto, mnaondoka, ikisimama na nyinyi mnasimama. Ndivyo walikuwa wanaongozwa. Kwa Mungu ndio alikuwa anajua njia. Sasa nisikize kwa makini. Kutoka Misri mpaka Kanaani haizidi siku 7. Lakini kwa sababu ya manunguniko, narudia tena, kwa sababu ya kunungunika iliwachukua miaka 40. Safari ya miaka ya siku 7 wakasafiri miaka mingapi? 40. 38, of course haijafika 40, kama 38. Kwa sababu ya nini? Kosa kubwa walikuwa wanafanya Wanaisraeli nini? Kuto kutii maagizo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na ndio iliwapa gharama, ndio mpaka leo. Naomba nikwambie, kama kuna dhambi unatakiwa uikimbie ni dhambi ya manunguniko. Ni marufuku kunungunika kwa jambo lolote. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, badilisha kila kitu kibaya kuwa kizuri. Mmoja juzi alikuwa ameumwa na nyoka, alikuwa anatembea akaumwa na nyoka, akalia sana, akasema Mungu ameamua kuniua, wazazi wangu walikufa mwaka jana na mimi ameamua kuniua, na kweli alikufa. Lakini mwingine aligongwa na gari, akasema namshukuru Mungu bado napumua. Nataka kukwambia nini? Hakuna jambo linalotokea bahati mbaya kwako. Jambo lolote linalotokea, jua kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hawezi kukuacha. Usije ukakata tamaa, usije ukanungunika. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Sura ya 4 mpaka sura ya 26 ya kitabu cha Kumbukumbu ya Torati kinaelezea kwa upana kuhusu masuala ya sheria. Kwa ni mafunzo ya kuhusu sheria. Mambo ya msingi katika sheria: epuka ibada ya sanamu. Epuka ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni nini? Ngoja nikwambie, chochote unachokiona ni bora kuliko Mungu ni sanamu. Mfano, mathalan, mfano nimekupongeza, umeamua kuacha vyote, umekuja kwenye ibada, umeacha ibada ya sanamu. Kama kuna mtu atabaki kwenye shughuli fulani, anafanya kazi au anaendelea na kitu fulani bila sababu za msingi, huyu anaabudu sanamu. Kwa ibada ya sanamu sio mnaanza kupambana kina kaka zetu wa kina Katoliki, oh mnavaa mikufu, oh si mnafunga nini? No. Akati wewe mwenyewe kujiangalia, wewe ndio unaabudu sanamu likubwa kuliko hata wewe Mkatoliki. Kwa sababu nawatetea, lakini nataka ujue tu kwamba ibada ya sanamu ni moyo wako. Unakitegemea kitu gani kikubwa kuliko vitu vingine vyote? Unachokithamini ndio sanamu yako. Lakini unapoamua kumtii Mungu kama ulivyofanya hivi, naomba nikwambie ni muda mfupi tu Mungu atakusaidia. Mungu atakuepusha na mabaya yote. Kuna mmoja alishindwa kuja kwenye mafundisho akabaki nyumbani, akapata matatizo ambayo sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa amekupa nafasi ya kukimbia matatizo mengine. Kuja kwako kanisani unakuja kwa ajili ya kupona au kwa ajili ya kuwekwa huru. Jambo la pili, Musa alikuwa anawakumbusha wazee kwamba kuna Mungu mmoja tu. Ndio maana kuna watu wanaita mafundisho tuna miungu watatu. Sio kweli. Ukristo na Mungu mmoja. Anaitwa mimi niko ambaye niko. Hatuna Mungu mwingine. Ila Mungu ana nafsi tatu. Ndio Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Mungu ni mmoja. Ni viungo vya mtu mmoja vikifanya kazi tofauti. Lakini pia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 1 mpaka 26, 4 mpaka 26, Musa anawaonya Waisraeli kuhusu manabii wa uongo. Ngoja nikwambie, hizi simu Hii mikanda mbalimbali ambayo tunayo siku hizi. Juzi kuna mtu mmoja ambaye anapita kwenye makanisa kama hapa Dar es Salaam, nilipokuwa na kanisa walikuwa wamekuja wawili watatu. Wanakwambia mchungaji, sikiliza, sisi ni vilema, lakini sio vilema, unajua kubadilisha mikono hii, wanaweza kuzungusha mkono ukaenda mpaka ukarudi nyuma, na miguu yao unajua kuizungusha, wanaweka mpaka sijui wanawekaje. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia tutakapoanza kuleta show watu wote wazuzu watakuja. Ilikuwa Dar es Salaam. Sasa ikipatikana sadaka, si tupe nusu na wewe pasu pasu, si tutafanya show zote, ukinyosha mkono si tumeruka. Na Yesu asifiwe. Nikaambia okay. Kwa hiyo nyinyi nadhani mimi nimekuja kutafuta pesa kwenye kanisa. Nikaambia Mungu wangu namtumikia hajawa maskini kiasi hicho. Nikamwambia hata leo nikiamua kuacha kanisa nina uwezo wa kufanya kazi na kupata hela nyingi tu, wala sio tatizo. Mungu amekupa mikono miwili, amekupa miguu miwili, una uwezo wa kuwa tajiri, ila tu hujafunguliwa akili au kuna marosoroso ya kifamilia yamekukamata. Lakini katika hali ya kawaida Mungu ameumba mwanadamu ambaye anaweza kufanikiwa sana, sio kupitia kudanganya watu kwenye neno la Mungu. Kwa manabii wa uongo walikuwepo toka wakati wa Musa na wamedanganya watu wengi sana. Juzi mnasikia mtu mmoja wa Mwanza huko anajiita Mungu, mnamjua? Juzi wamembana mbavu anasema mimi sio Mungu, nilikuwa nakosea. Kwa kuna manabii wa uongo wengi na watadanganya wengi, na watu wametunga nyimbo, anasema mtaona kwa matendo. Usiwe na wasiwasi. Wewe ukimwona mtu anakuja na swaga zake, anaongea nini na nini, mpime. Hata kama ukiona ni mimi, mchunguza maisha yake. Chunguza vitu gani anavyokwenda navyo, utamgundua tu. Nabii wa uongo hawezi kukosa. Lazima utakuta uzinzi, lazima utakuta uongo, lazima utakuta kujichubua sana. Unajua huyu sio kwenye hela. Yesu mwenyewe alituonya, alisema watakuja watu wataweza kushusha mpaka moto kutoka mbinguni. Anasema kuweni makini, wengi walio wa kwanza watakuwa mwisho, watampoteza mpaka Yesu. Sasa ngoja nikwambie, ukimjua huyu Mungu huna haja ya kwenda kwa nabii wa uongo. Unatakiwa kumjua tu Mungu vizuri, kwa sababu anayeponya ni Mungu, sio mwanadamu. Mwingine juzi akawa anasema mimi nilizaliwa nabii toka tumboni kwa mamangu. Nilipokuwa nazaliwa, mamangu anasema nilianza kuongea nikiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui aliongeaje, mimi sijui. Anasema mvua ikanyesha kubwa siku mimi nazaliwa. Kwa mimi nabii. Unajiuliza, Yesu anasema mtu anayemwamini Kristo anakuwa kiumbe. Tunaangalia vipawa vya Mungu baada ya kuzaliwa upya. Hakuna mtu anazaliwa na vipawa vya Roho Mtakatifu toka tumboni kwa mama yake. Ila Mungu anaweza kumtenga mtu kwa ajili ya utukufu wake kwa sababu ya maombi ya mama yake. Sasa lazima uangalie uongo uongo fulani. Kwa Musa alikuwa anaonya watu kuhusu namna ambavyo manabii wa uongo wanaweza kuharibu watu wengi, wakadanganya wengi. Unajua, unaweza kuona kwenye simu mtu anafanya miujiza ukaenda kuamini na ukadanganya kudanganywa, na mwisho wa siku maroho mengine yanakuingia. Kuwa makini. Sio kwamba Mungu afanye muujiza, Yesu anafanya miujiza, ila ni kwamba watu wanataka kupiga dili, kwa wanacheza na akili za watu. Mtu yote ambaye amewahi kuwa mganga wa kienyeji ni rahisi sana kuwa na kanisa na kuwadanganya watu wengi kwa sababu ya mazingaombwe na ndumba. Kwa ni vitu vya kujiangalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watakachokifanya ni kukupoteza mara mbili. Kile ulichonacho leo bora hata wewe kuliko hata hicho anachokisema yeye. Mambo mengine, jambo la tatu lilosisitizwa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 1 mpaka 26 ni swala zima la sikukuu. Kama mnakumbuka, tulijifunza wakati wa Kutoka na pia mchungaji alifundisha kwenye Hesabu kuhusu sikukuu ya Pasaka. Tulisema sikukuu ya Pasaka sio kwamba imeanza na Ukristo. Haikuwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Pasaka ilikuwa ni Waisraeli walipotoka katika nchi ya Misri. Ila na sisi tumechukua kwa sababu ndio siku Mwokozi wetu alipokuwa ameleta ukombozi. Kwa ni wakati wa sikukuu ya Pasaka, ni sikukuu ya Wayahudi. Lakini ya pili, sikukuu ya vibanda. Vibanda maana yake nini? Waisraeli wakati wanasafiri jangwani walikuwa wanakaa kwenye vibanda. Kwa ni sikukuu ya kukumbuka maisha kwenye nini? Kwenye vibanda, ndio maana yake kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la tano ambalo ni la msingi sana linaelezwa pale ni swala zima la nani anatakiwa kwenda vitani, mtu ambaye ana miaka zaidi ya 20. Jambo lolote ukilisikia usipende kulisema, lichunguze.
Narudia tena, jambo lolote ukilisikia usipende kulisema kabla ya kulichunguza. Niliambiwa na fulani, niliambiwa na fulani. Usidhubutu kufanya ujinga huo. Jifunze kuwa mtu ambaye unachunguza jambo kabla ya kulisema wewe. Utasikiliza. Kusikia sio dhambi, masikio ndio maana yamefunguliwa, lakini mdomo Mungu ameufunga makusudi. Anataka uwe mzuri kwenye kusikia, uwe mzito kwenye kufanya nini? Kuongea. Yaani masikio sikia, utapokea taarifa nyingi, lakini kabla ya kuzifanyia kazi, kabla ya kufanya maamuzi yoyote, kabla ya kuchukua hatua, hakikisha umechunguza. Kauliza wanawake wengi kwenye ndoa, wakachukua simu ya mume, wakaona taarifa, kumbe imeandikwa tu, mtu ameamua kuwavuruga, wakaruka kichaa. Leo nilikuwa natatua issue moja ya mchungaji mtu mmoja, mtu mkubwa kidogo, ambaye mke wake walimpiga picha yeye mchungaji na ndugu yake mmoja sehemu fulani, kumbe ni ndugu yake. Kwa akawa ameituma kwenye Facebook yule mtu ambaye alipiga naye picha. Ni familia, sio lazima watoto wanaweza kuwajua kama mke wa mtu kwenye familia. Kwa walikutana, baadaye akapiga picha akamsalimia. Kwa yule mama akaiona kwenye Facebook na mtu akamtumia. Na bahati mbaya yule jamaa alikuwa ameishiwa hela wakati huo. Mama kainuka anataka kumchinja jamaa. Leo utoke chumbani, nimejua kumbe unaniibia, kumbe unanidanganya, unaniambia hamna hela, huku kuna kabinti nimekaona kwenye mtandao kanakula raha kupita mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi wa Mungu kabanwa, mambo magumu, mchungaji sasa nifanyeje? Kisa anasikiliza taarifa bila kuzifanyia kazi. Natamani kama kanisa au wewe uliokuja jioni leo uwe na moyo wa Esther. Moyo wa Esther una friji inaweza kupoza. Anaweza kuchukua taarifa akakaa nazo kwanza, alafu baada ya siku tatu akaanza kuzifuatilia kwa umakini. Vinginevyo unaharibu kila kitu. Sio tu kwa mwanamke, nimetoa mfano wa mwanamke, lakini pia kwa wanaume ni vivyo hivyo. Imeeleza pia kuhusu swala la talaka. Kwa wakati huo, kwa sababu ya ugumu wa moyo ilikuwa inaruhusiwa, lakini kwenye maandiko matakatifu talaka sio ruksa. Lakini pia kuna mahusiano ya kijamii mbalimbali, lakini pia swala la kuzuia uhalifu katika jamii ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utambue ulimwengu hauwezi kwenda bila sheria za Mungu. Na hata Kristo alichotusaidia ni kwamba unatii sheria za Mungu bila hata kutumia nguvu. Sio kwamba hamna sheria, ila ni sheria ya kumjua Kristo. Yesu akishaondoa dhambi, inakuja sheria ya upendo ndani yako. Ndio maana nimekwambia hatujengi msingi wa kanisa kusema usi, usi, usi. Ukijenga msingi wa kanisa umeharibu. Kwa nini? Kwa sababu watu watakutii wakikuona. Natamani watu wajenge msingi wa kanisa ndani yake ana Mungu, ana roho wa Mungu. Huo ndio msingi mzuri. Hata akisimama ni Mkristo ambaye huna maswali naye. Lakini ukishaona kanisa linaendeshwa na usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, naomba nikwambie ni muda mfupi tu. Watu wanatakiwa wamjue Mungu na waweze kumtii kutoka mioyoni mwao, kutoka nyumbani mwao, sio kwa unafiki. Ni jambo la msingi sana tukilijenga kama kanisa la Mungu. Na kitu kikubwa ambacho Bwana Yesu alitueleza, alisema kitabu cha Yohana 14, 13, 14 na 15, akasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Na amri za Yesu ni mbili tu. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Umekuja kanisani kwa sababu unampenda Mungu, ungeweza kufanya mambo yako mengine, na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Amri ya pili, jirani yako kama nafsi yako. Basi Yesu aliweka vitu viwili vikubwa tu. Ukishaishi kama hivyo, ndio Kristo, ndio utakatifu, ndio maisha yenyewe ambayo unatakiwa kwenda nayo. Jambo lingine ambalo ni kubwa katika masomo, mafunzo makuu, tumesema cha kwanza ni kumbukumbu ambacho alijaribu kuelezea kuhusu Torati yote. La pili tumesema ni kuhusu lazima la mafundisho ya sheria, na jambo la tatu ambalo ni la msingi sana ambalo Musa alijaribu kulieleza katika kumbukumbu ya Torati ni swala zima la utii. Ndio maana tumesoma Kumbukumbu ya Torati 28. Naomba ukumbuke sana maneno. Anasema itakuwa utakapomtii Bwana Mungu wako au utakaposikia kwa bidii na kutii, ndipo Bwana atakuinua Mataifa yote. Utii. Umekuja kanisani kujifunza neno. Kuna mambo nakupa, kuna mambo nakwambia, kuna mambo nakueleza kwa neema ya Mungu nikitumia maandiko. Jaribu kuwa mtekelezaji. Umeambiwa jitahidi kuwa na masikio mengi, mdomo ufunge. Mimi nimezoea, mimi naongea bwana. Ukienda kupata kupata. Jitahidi kuwa makini katika kufuatilia jambo, usipende kulizungumza moja. Mimi bwana nitaendelea vile vile. Naomba nijitahidi kutii, jitahidi kusikia na nifanyie kazi. Jitahidi kutii, jitahidi kuwa na unyenyekevu. Ndicho ambacho anakifundisha. Kwa sababu Mungu ataongea nawe kwa ndoto, Mungu ataongea nawe kwa kutumia watumishi wa Mungu, Mungu ataongea na wewe kutumia maandiko matakatifu. Na unaweza kuona kwamba ukiweza kutii itakufanya Mungu akupe mambo makubwa zaidi. Kuna kitu kinaitwa hazina za sirini. Kuna level ambayo unafika level ukitembea na Mungu unaanza kuona vitu vya ndani vimejificha vingi, bado hujajua. Lakini unapozidi kwenda na Mungu ukamtii, ukawa na unyenyekevu, ukawa na bidii ya kumjua Mungu. Naomba nikwambie ni muda mfupi. Mimi nikwambia, naomba nikwambie, nasema mbele za Mungu, haitapita miaka 3 hujaona utukufu usiokuwa kawaida. Lakini kama ndio unakuwa mbabaishaji, leo upo, leo hujielewi, unakuwa Mkristo, sio Mkristo, sio ndege, sio njiwa, sio, naomba nikwambie uende mbali. Tutarudi pale pale, miaka itakwenda, kizazi chako kitakuwa cha hovyo hivyo hivyo. Amua kutembea na Mungu kwa unyenyekevu na kwa utii. Anasema mwisho wa siku utafurahi na Bwana Mungu. Nia yake ni kutaka kukupa furaha katika maisha ambayo amekwambia leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo ni la msingi sana ni kuhusu agano. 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 Agano maana yake Mungu aliwapa ardhi wana wa Israeli katika mlima Sinai. Lakini kule kulikuwa na Wapalestina walikuwa wanakaa, Wamoabi na watu wengine. Kumbuka leo nataka nikwambie uweze kunielewa. Leo tunaongea kuhusu vita vya Israeli na Wapalestina. Ukiangalia kwenye mitandao unaona jinsi ambavyo Wapalestina wanateseka na kuuawa. Na Wapalestina wanasema ile ni ardhi yao na Waisraeli wanasema ile ni ardhi yao. Lakini naomba nikwambie, walipokuwa wameenda kuingia katika nchi ya Kanaani ni mahali ambapo Abraham alipanunua kabla. Kwa hiyo ardhi ni ya Waisraeli tangu mwanzo, ila walitawanyishwa. Kwa walipokuwa wanarudi ilikuwa ni ngumu sana, lakini ardhi ambayo toka Abraham ilikuwa ni ya wana wa Israeli. Na ni lazima ujue kwamba Mungu alimwambia Abraham uzao wake utaenda mbali kwa miaka zaidi ya 400. Waisraeli walikaa nchi ya Misri miaka mingi mpaka wakaenda kurejeshwa. Ilipita miaka muda mrefu na mpaka waliporudi tena kwenye nchi yao ya Kanaani. Ni nchi ambayo ilitoka ya kina Yakobo, walitoka kina Isaka, na Mungu alikuwa ametimiza agano ambalo alikuwa amelifanya. Mungu ni Mungu wa maagano. Tunapokuja kwenye ibada ya Ijumaa tunakula meza ya Bwana ni kwa ajili ya kuonyesha agano. Agano maana yake nini? Mapatano. Mapatano maana yake nini? Ukifanya hivi, ukizitii amri zangu, anasema utaniomba neno lolote nami nitafanya. Kwa unatakiwa uchukue hatua ya kutii amri zake, alafu omba neno lolote atafanya. Sio unataka kuomba neno lolote. Tatizo la watu wengi wanataka kupokea kwa Mungu bila kutembea na Mungu. Anataka kanisani hapa tuanzishe amsha, njoo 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 pokea muujiza wako. Lakini ukimjengea Mkristo msingi huo, naomba nikwambie unamdanganya. Juzi tulikuwa na mtu mmoja alienda kuombewa, ikaonyeshwa kwenye TV, makamera yametoka. Baada ya siku hiyo wametoka tu kuombewa, karudishwa hospitali. Baada ya siku 3 kafariki. Hakuna mtu anayejua, wanajua ni muujiza. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, haya ma TV, social media zinaweza kutengenezwa. Ndio maana tulia na Mungu, mjue Mungu. Ukimjua Mungu hutadanganyika na hivyo vitu, kwa sababu ngoja nikwambie, uponyaji ni wa Mungu. Na nimekwambia mahali hapa, naomba nikuthibitishie, kama utatembea na Mungu miaka 70 lazima ufike, hakuna kitakachokubwa. Kama utatembea na Mungu lazima magonjwa yasikuguse. Yala uhitaji kwenda shule, uhitaji muujiza mwingine, kwa sababu ukimjua Mungu mengine yote yanafanya nini? Yanafuata. Wala sio tatizo. Mungu kukupa utajiri sio tatizo.
Nilikuwa naongea na watu asubuhi, nikasema Mungu ni tajiri kupita kiasi. Hivi chukulia hii hewa tunaovuta hii, ingekuwa tunanunua ingekuwaje? Lakini kuna hewa la kutosha. Ukiangalia ardhi, tunagombana kila kiwanja changu kiwanja changu, lakini ardhi ukiangalia dunia nzima, wanadamu wote wanatosha kwenye ardhi yote wanayotaka. Samaki baharini kila siku tunawavua, hawaishi. Madini kwenye misitu yanachimbwa kila siku, hayaishi. Mungu ni tajiri, ameweka utajiri mkubwa sana duniani. Kama ukimpendeza ukatembea naye, anakugawia. Wanasema hazina iliyofichwa katika siri. Jambo la mwisho baada ya agano, Musa anawaaga wana wa Israeli. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 31 mpaka sura ya 34. Musa hakuna mtu anajua kaburi lake. Kwa baada ya kuwa amewaaga na kuwaelekeza Waisraeli kama baba anavyoaga watoto wake, kama mtu anataka kufa, Mungu akamwambia ondoka, nenda mlimani. Akampeleka mlima unaitwa Nebo. Kwa ukisikia mlima unaitwa Nebo, ndio mahali ambapo Musa alionyeshwa ile nchi yote ya Kanaani ambayo hakuifikia. Na baadaye Biblia inasema kwamba Mungu akamzika huko. Lakini hakuna mtu mpaka leo anayejua aina yoyote ya kaburi ambalo Musa alizikwa. Lakini naomba utambue, wakati Bwana Yesu anatembea duniani, Musa alitokea. Mnakumbuka? Musa na nani? Na Elia. Kwa hiyo ina maana katika Ukristo, katika kumtii Mungu, hata kama hujapokufa utakuwa unaishi. Hakuna kufa. Maisha ya kutembea na Mungu ni ya umilele. Ndio maana kama kuna kitu cha kupata maishani ni kumjua huyu anaitwa Mungu, hata kuacha. Anasema ndiye Mungu atakayekwenda pamoja naye. Musa alipoambia mara ya mwisho akasema Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Na baadaye Musa anamtawaza Joshua kuwa kiongozi mpya wa taifa la Israeli, akimkabidhi mikoba yote. Baada ya mtumishi wa Mungu Musa kufa, aliyekuwa anafuata ni Joshua. Ndicho kitabu ambacho tutakwenda nacho katika kipindi kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa la kwanza ni lazima ujue kwamba somo letu kubwa lilikuwa ni Kumbukumbu ya Torati. Maana yake ni sheria kwa mara ya pili. Hiyo lazima ulitambue sana. Na lazima kwa nini Bwana Yesu alinukuu kitabu hichi? Bwana Yesu, tumesema Bwana Yesu alinukuu kitabu wakati yuko wapi? Kwenye mateso, kwenye kufunga siku 40. Kwa nini alinukuu? Kwa sababu kilikuwa kinaelezea kuhusu utaratibu na kanuni za Mungu. Kwa mtu anayekwambia kwamba mambo ya sheria yamepitwa, kuwa makini sana kumsikiliza. Lazima ujue kuna namna ambapo Mungu ameweka ndani yetu kuweza kumtii Mungu. Lakini pia kuna mambo maeneo matano ambayo tumejifunza kutokana na neno hili, ambayo ni sehemu kubwa ya kuhusu kitabu hiki. Cha kwanza tumejifunza kuhusu sheria, kumbukumbu ya sheria yenyewe, lakini tumejifunza pia mafunzo ya sheria, tumejifunza utii Mungu anaotaka, tumejifunza kuhusu agano, Mungu asiyesema uongo anaweka agano. Na mwisho Musa amewaaga Wanaisraeli, jamani, kwa eli ya kuonana. Nini maana yake? Mpendwa katika Bwana, safari ya Musa na wana wa Israeli kama safari Kristo alipokuja mara ya kwanza duniani. Alipomaliza safari yake aliwaambia wanafunzi wake, mimi naenda kwa Baba, lakini sitawaacha yatima. Kwa Yoshua ni kama Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi wa kweli kwenye maisha ya Mkristo. Na ndicho tunachofananisha kati ya safari ya wana wa Israeli na safari ya sisi kwenda mbinguni. Unapompokea Yesu unaingia katika familia ya Mungu. Na tunajua kwamba Yesu Kristo, Musa alipotea kwenye pori, Yesu Kristo atarudi tena mara ya pili kukomboa waliochukuliwa au waliokuwa wako tayari kwenda katika ufalme wa mbinguni. Nikaribishe maswali kama kuna swali. Karibu mama.
Naomba nirudi nyuma kidogo katika kitabu cha Mambo ya Walawi, ile sura ya 11, sura ya 11 tuseme yote, inaelezea kwamba vyakula gani tule, vyakula gani tusile. Na akasisitiza kabisa kwa msisitizo, hata chombo kitakachoguswa na mnyama huyu ni najisi. Na katika Kumbukumbu la Torati
Haya, twende, nimekuelewa. Twende taratibu. Twende taratibu. Sasa kwamba Kumbukumbu ya Torati imesema mtu asinyoe denge. Wewe mbona umenyoa denge au sio denge? Umenyoa denge. Ya, tunaenda taratibu. Kumbukumbu ya Torati imesema kwamba msile nguruwe. Aha. Sasa tukiwa tunakula nguruwe tunamtii Mungu au tumtii Mungu? Taratibu tu tutakutana majibu, sawa? Kwa sababu mtakutana maswali yao huko barabarani. Mimi ni Msabato, lazima nyinyi wote nyinyi hamwendi na Mungu. Kumbukumbu ya Torati imesema kwamba wanyama ambao hawana kwato wasiliwe, hata samaki aina ya pelege hutaki kula. Sasa mchungaji, hiyo maana yake nini? Sasa hebu tusome maandiko, kwa sababu unapokuwa na maandiko basi unajibu kwa maandiko. Maandiko siku zote yanajibishana kwa maandiko, sawa? Kwa tuangalie nini kilichotokea baada ya Yesu Kristo kuja, vitu vyote vilitakaswa. Kwa nini nasema hivyo? Mtu akikuuliza maswali kama hayo, naomba mfungulie kitabu cha Warumi sura ya 14. Kwa tusome pamoja Warumi sura ya 14. Nisikize kwa makini kidogo, kwa sababu swali hilo lina muhimu sana watu waweze kujua. Sawa? Warumi sura ya 14. Sikiza kwa makini. Anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Kwa kama una udhaifu wa kutokula nguruwe, sio tatizo. Ila na mimi naikula nguruwe usinihukumu. Twende taratibu. Anasema mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Mtu mmoja ana imani anakula, lakini aliye dhaifu hula mboga. Mimi siwezi kula kitu chenye damu. Kwa kuna watu wawili wote ni Wakristo. Tunaendelea. Yeye alaye asimdhalau huyo asiyekula. Sio kama mdhalau, ameamua hivyo, mwache. Anasema wala asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama na huanguka, naam atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku. Alisema heshimu siku ya Sabato. Sasa kuna wengine wanasema Sabato ni Jumamosi. Anasema sawa, hamna tatizo. Lakini anasema mwingine anaona siku zote kuwa ni no problem. Anasema kila mtu adhibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku ya Sabato huiadhimisha kwa Bwana, no problem. Na yeye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Kwa sababu hakuna miongoni mwenu aishie kwa nafsi yake, wala afaaye kwa nafsi yake. Maana yangu ni nini? Baada ya Yesu Kristo kuja, kuna mambo matatu yametokea. Moja, Yesu Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa maana gani? Leo atumwamini Yesu, mwanadamu alipowekewa amri zote ziko 632, hizo nasema ni chache, lakini hajawahi kutimiliza hata siku moja. Kwa hiyo ina maana kama akwenda mbinguni, hakuna anaenda mbinguni. Hata wale ambao ni Waisraeli, unafiki ulikuwa mwingi katika kutimiliza. Sasa nisikize kwa makini. Unapoenda kumwamini Yesu, Yesu nakupokea moyoni mwangu, Mungu anachokifanya anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Kwa hiyo ndani yako kunakuwa na hukumu, unasikia unakosa amani. Ndio Mungu anachokifanya ndani ya Roho Mtakatifu. Ukikosa amani kuhusu nguruwe usile. Ukiwa na amani it's okay. Hamna tatizo. Kwa hiyo kuna utawala wakati huo kabla Kristo hajaja na baada ya Yesu Kristo kuja. Kwa Yesu Kristo alichokifanya sio kwamba alitangua sheria, ila alitupa neema ya kupokea sheria ndani ya mioyo. Ndio maana akamwambia hivi, watu wanasema Sabato wapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza swali, kwani Mungu saizi hivi Mungu anapumzika Sabato? Anawauliza nyie, ikifika Sabato Mungu anapumzika? Anafanya nini? Ukimwomba akusikii. Kwa hiyo anafanya kazi. Huwa atumi malaika siku ya Sabato. Kwa hiyo akamwambia msio wajinga, hii ilikuwa imewekwa kwa ajili ya wakati huo, walikuwa na maana Ya kwamba alikuwa ameweka utaratibu kama kioo kwetu, kwa sababu Kristo alikuwa hajatolewa sadaka bado. Kristo baada ya kutolewa sadaka, utaratibu uliopo katika Kristo Yesu ni kwamba dhambi katika maisha ya Mkristo sio swala la kula au kutokula. Walikuwa wanazuia kula kwa sababu nyingine nyingi. Ngoja nikwambie kitu kilichotokea. Walikuwa jangwani, mnyama ambaye ni mbaya katika afya duniani ni mmoja wapo wa mnyama anaitwa nani? Nguruwe. Ana wadudu fulani. Mimi binafsi sili nguruwe, hata uniloge, sio kwa sababu ya dini, ila sili kwa sababu ya uchafu. Na nyumbani kwetu tumefuga nguruwe wengi sana, mzee wangu alikuwa anafuga nguruwe, lakini sitakula nguruwe hata uniletee kitimoto sijui cha aina gani kimepikwaje, sili. Sio kwamba nina masharti, sio kwamba nimekatazwa na Biblia. Sipendi. Kwa hiyo siwezi kuwalazimisha wengine wote, mchungaji pale au nawe uli mwenzako. Yesu asifiwe. Anakula, siwezi kumhukumu kwa sababu sili nguruwe, ni mapenzi yangu. Nimeona kiafya sio sahihi binafsi. Lakini yeye anaona kwamba ana amani, ana imani ya kula nguruwe. Mwache ale. No problem. Ambacho tunaweza kutofautiana ni kwamba uzinzi, kwamba eti mimi nazini na huyu asizini au mwingine anazini. Hiyo hairuhusiwi. Au uongo, au tabia ambazo sio za Roho Mtakatifu. Utu wa ndani. Katika Ukristo tunaangalia sheria ya ndani. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 ametoa kuhusu sheria za ndani: upendo, utu wema, uaminifu, fadhili. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo nitakuletea pia mistari mingine michache ya kukusaidia kuweza kuuliza. Nashukuru sana msanii, swali la kizuri la kizushi lakini zuri. Unataka kuuliza kitu kingine?
Kwa nini Mungu alikuwa anawaambia ni taifa takatifu? Kwa hiyo wale ni taifa takatifu haliruhusiwi kabisa. Sio kwamba
Hairuhusiwi. Kwa maana ya kwamba
alikuwa anawaambia wana wa Israeli, nyinyi ni taifa takatifu.
Takatifu.
Msile vitu hivi hapa.
Ngoja twende taratibu.
Yaani ni chukizo kabisa, Mungu amekemea.
Ngoja twende taratibu. Tusome hicho kitu vizuri. Wala usiwe na wasiwasi. Nashukuru ingawa sasa muda wetu wa maombi umeisha, unataka tumaliza. Ngoja nisome kitu hapa. Naomba tu, una Biblia hapo?
Ndio. Kumbukumbu la Torati.
Sio Kumbukumbu ya Torati. Nataka nikwambie kwamba taifa takatifu ni nani sasa hivi. Si unajua mimi nakupa na kujibu kwa maandiko, kwa sababu nikiendelea kujibu kawaida utanishinda.
Ninayo Biblia.
Mfungua kitabu cha Wafilipi. Sawa? Fungua kitabu cha Wafilipi sura kitabu Petro wa kwanza samani, sura ya 2 mstari wa 9. Soma kwa makini. Inasemaje? Naomba tukusikilize. Muulize swali la msingi sana kwamba je, taifa takatifu ni nani? Inasemaje? Mnaogopa kusoma? Ngoja tumalize kwa sababu ya muda. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi. Sawa? Petro wa pili Petro wa kwanza samani, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Unaweza kusoma?
Petro wa pili, Petro wa kwanza neno linasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Anasemaje? Nyinyi ni mzao mteule, sisi yani. Ndio anachokisema hapa. Sawa? Endelea.
ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme, sisi ni makuhani. Wewe ni nani? Mimi ni uzao mteule. Kwa nini? Kwa sababu nimwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ni uzao mteule wa Mungu. Kwa sababu Yesu hajawahi kuwa na baba. Kwa tumejiungamanisha katika damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunampokea Yesu na kuwa uzao mteule. Endelea, anasemaje?
taifa takatifu.
Taifa takatifu. Kwa taifa takatifu ni nani? Au hiyo historia ishafutwa hiyo. Haipo.
Naisoma sasa.
Kuisoma inatueleza jinsi ambavyo wenzetu waliishi ili na sisi tujue namna ya kuishi kabla kwenda wakati tunaelekea mbinguni. Kwa sababu safari ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Kanaani kwenda nchi ya Misri, nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani ni sawa sana safari yetu sisi tunapoishi hapa duniani. Tunakutana na makwazo hayo kwenda mbinguni. Ila wenzetu kuna sheria ziliandikwa kwa sababu ya nini? Magonjwa, maradhi, na kwa sababu walikuwa wanakaa jangwani, hakukuwa na umeme, hakukuwa na nyama, sijui unachemsha vipi. Kuna vitu walikuwa wanaviona kwamba vinaleta madhara makubwa, Mungu aliwazuia wasifanye kwa ajili ya ile kazi walikuwa wanafanya wakati ule. Lakini kikubwa ambacho Mungu alikuwa anatafuta kwao ni utii.
Leo badala ya kupewa sheria usi ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, leo Roho Mtakatifu ndani yangu anakuonya. Ndio maana tunasema moyo wangu uliniuma sana, lakini nikafanya dhambi. Maana yake alizuiwa na Roho Mtakatifu akashindwa kumtii, akaingia kwenye dhambi. Nimeeleweka vizuri? Nitakuja kumalizia wiki ijayo, nitaelezea kwa upya wakati tunasoma somo hili kwa wakati nakuja. Lakini nashukuru sana kwa. Kuna mwingine ana swali?
Malizia kidogo mtumishi.
Ndio.
Nasema kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha sheria pamoja na kile kitabu cha mambo ya Walawi. Lakini pia tunajifunza kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano,
Jipya. Sawa kabisa.
na tumesema tuwafundishe watu habari za kumtii Roho Mtakatifu sio sheria. Lakini Kumbukumbu 22 mstari wa 5 inasema mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Tukienda Agano Jipya, waraka wa kwanza mtume wa Petro sura ya 3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele wala kuvalia mavazi wala dhahabu na kadhalika na kadhalika. Hii inakuwa imekaaje?
Haya, kujipamba kwenu kusiwe kuvaa nini?
Kusuka nywele wala dhahabu wala mavazi.
Umesema vizuri sana, naomba mnisikize kwa makini. Maana unajua kuna mambo yanatakiwa yajue kwenye Biblia. Kuna Biblia imeandikwa kwa watu wawili tofauti, kwa maana na lugha mbili tofauti. Sawa? Ukisoma Injili ya Paulo, Paulo alikuwa kwa ajili ya watu wa mataifa, watu wa mataifa, watu wa mataifa. Petro alikuwa kwa ajili ya Waisraeli. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukifanya makosa ukaenda na mstari wa Petro kwamba kujipamba kwenu kusio kwa utu wa nje. Utu wa nje ni kujipamba kupi? Je, bibi alipovaa pale amejipamba hajajipamba? Tunapimaje? Je, ukimwangalia mama pale alivyochana nywele zake amejipamba hajajipamba? Tunamwangaliaje? Kwa hiyo unaweza kuleta vitu ambavyo ni vigumu sana kwenye namna ya kutafsiri. Je, kitu gani mtu kinaonekana amejipamba kingine hajajipamba? Inatokana na familia aliyotoka. Mtu amezaliwa kwenye nyumba ambayo kwao ni wanasema nini? Maisha yako mazuri tu. Yaani swala la kwamba kuendesha gari, sijui kuwa na nyumba, sijui kuta, sijui chumbani kumeoshewa nguo na kila kitu, ni maisha ya kawaida. Lakini kuna mwingine amekuwa kwenye shida toka anazaliwa, ni kijijini mpaka mwisho. Huwezi kusema kwamba watakuwa sawa. Kiatu anachovaa huyu cha milioni 1, huyu mwingine anavaa kiatu cha shilingi 5,000. Kwa hiyo umaskini wake ndio nasema kwamba ndio amejipamba vibaya, amejipamba vizuri. Kwa hiyo ni kitu kigumu, lakini naomba nachukua hilo swali. Naomba ni kwa sababu mliuliza vizuri na mchungaji mlifanya vizuri, kwa sababu watu wanatakiwa kujifunza. Ninaomba wiki ijayo Mungu akitupa uhai, Mungu akitupa uzima, au kama sio wiki ijayo basi nikija katika kipindi kingine inawezekana nikashindwa kuonekana kwa wiki ijayo, lakini tutakutendea kama kawaida. Inaweza kuwepo pia wiki ijayo. Wiki ijayo nafikiri Jumatano tutakuja kuelezea mwanzo yote haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda ambao ni ukuta.
Amen.
Kwa issue kubwa, kitu kikubwa ambacho kilichopo, natamani mtu akikwambia maswali kama hayo, mfungulie kitabu cha Warumi sura ya 14. Isome sana uelewe. Inaeleza matatizo yaliyokuwa katika jamii wakati huo. Sasa ukisoma kitabu cha watu wanapata shida ni kwamba ukivaa suruali, sijui nguo za kike, nguo za kiume. Ngoja nikwambie, niwaambie ni ukweli. Kwanza huyo mtu ni mshamba. Kwa sababu gani hajasafiri kwenda Ulaya? Mimi Mungu amenipa neema, nimeenda kama nchi 19 za Ulaya. Unakaa na mzungu amekavaa kabinti ka kizungu kamevaa kabukta kamekaa. Wala hamna tatizo kwenye jamii yao. Sio issue. Anapiga viatu, kwani viatu wanavaa siku hizi kina mama mpaka kanisani kwa nini vinainuka? Tuwalani na wenyewe. Ukivaa viatu vya kuinuka, tutakuja kuliongea vizuri. Kuna jamii, ngoja nikwambie, Wamasai, Waezabe, wa nini? Wanaitwa nani wale? Wanakaa porini wale, wanaitwaje?
Exactly.
Wazabe, Wabarbaige, wanavaa nguo kamoja tu. Huku kote wako wazi. Kwa wale ndio hawajajipamba. Sasa tukienda huko tutakaa chini, lakini mchungaji, nashukuru kwa swali lako na Lecho, tutaliweka sawa wiki ijayo. Mungu awabariki sana. Basi naomba.